Naam, e bwana, kuna ujumbe mwingine ambao tumeutoa kwa Diva the Boss. Diva bwana ameposti ujumbe ambao unaonyesha mtu mwingine akiwa anaelezea jinsi ambavyo hali yake ilivyo akiwa bado yupo shimoni Kariakoo kule baada ya gorofa kudondoka. Ni moja kati ya watu ambao wamekwama baada ya kifusi kushindilia, kifusi cha gorofa ambalo limedondoka pale Kariakoo kushindilia na baadhi ya watu kukwama kule chini kwenye basement. Sasa hapa kuna ujumbe ambao Diva ameuweka kuhusiana na moja kati ya vijana ambao wamekwama huko Kariakoo akiwa anaelezea jinsi hali yake ilivyo. Umeona eh? Sasa huyu yeye ameweka ujumbe, huu ni ujumbe ambao pia umegusa watu wengi sana. Diva ameposti ujumbe, ameandika kwamba kuna mtu hapa Diva ameposti ujumbe ambao yeye ametumiwa na mtu ambaye ni muhanga wa tukio hili, ambapo ujumbe unasomeka kwamba nimebanwa na kifusi huku chini kaka, naomba ufanye kitu, sitaki kufa, sitaki kufa kaka, naogopa sana, Mungu wangu. Amesema kwamba mguu wangu umebanwa na kitu kama jabali zito. Kuna mtu nadhani amebanwa huko na yani yuko kule chini lakini mguu umebanwa kwa anashindwa kumove. Lakini pia akaendelea hapa kuelezea kwamba mguu wangu umebanwa na kitu kama jabali zito, nashindwa kabisa kujinasua hapa. Tangu asubuhi nimelala, siwezi kugeuka, nahisi kuchoka. Maumivu hayaelezeki, labda nimevunjika. Maana mguu unauma sana, mwili mpaka unakosa nguvu. Umeona? Ameeleza hivyo. Akaendelea hapa kusema kwamba dalili za uhai ni mdogo sana kuliko kifo. Mbaya zaidi na kufa taratibu kwa maumivu makali. Nimechoka sana. Najisikia vibaya. Nashikwa na kichefuchefu. Nikivuta pumzi navuta vumbi inayonipa kikohozi, joto ni kali na hewa ni nzito sana. Akaendelea kusema kwamba, akaendelea kuandika hapa kwamba nakufa mimi tena nikiwa maskini. Ali, awali nilidhania muda si mrefu nitaokolewa, lakini sioni dalili zozote za kufikiwa. Nakufa mimi jamaa, nikiwa sina chochote nilichoacha kwa ajili ya mtoto wangu. Msaidieni mama Yasiri, wasaidieni watoto wangu, wasaidieni tafadhali. Fanya kwa ajili yangu kama nitakufa. Mwambieni mama Yasiri nampenda sana, nilipambana kwa ajili ya familia, anajua hilo, ila jitihada zangu hazizidi kudra. Huyu jamaa akawa ameishia hapo. So huu ni ujumbe ambao Diva ameuposti, na huu ujumbe kiukweli unaonyesha kabisa kwamba kijinsi gani ambavyo huyu mtu alikuwa na struggle, na kibaya ni kwamba anashindwa kumove, anakohoa vumbi, umeona joto ni kali, ukizingatia kwamba wamelala na njaa hawa watu, unaelewa? Na huyu kama huyu ambaye huyu Ali yeye ni kwamba mguu wake umebanwa na jiwe zito, sasa anashindwa kumove kabisa. Ni kitu ambacho ukifikiria, ukiimagine vitu kama hivi lazima vitakuumiza sana moyo wako. Na hata hapa pia watu wamekuja kuweka comments zao kuhusiana na hiki kitu. Kuna mtu hapa anaitwa Kapeto ameandika kwamba leo nimeumia moyo mpaka nimekosa nguvu tena, nahisi pressure, naona huruma iliyopitiliza, kila saa naingia bafuni kujimwagia maji, yaani moyo, mwili vyote vimekosa nguvu, sijui itakuwaje, lakini naogopa hata kulala, sielewi nieleze vipi hisia zangu, lakini leo kwa mara ya kwanza nimepata sikitiko ambalo sijawahi kupata tangu nazaliwa. Nimewawaza sana hawa watu hadi nimechoka kuwaza. Mungu jibu hili, akili zetu zimechoshwa na uvumilivu na maumivu kwa hili lililotukuta. Umeona? Kwa kifupi ni kwamba hii issue kiukweli sasa hivi imekuwa ni simanzi kubwa kwa watu wengi sana ambao wanafuatilia hili swala kwa karibu. Ni jambo ambalo linaumiza sana, hususan ukiangalia hawa watu ambao wamenasa kule wana simu ambazo wanaelezea hisia zao, wanaelezea yale mazito ambayo wanayapitia kwa muda huu. Unaelewa? Yani hata ukienda kulala, kwa mfano kama siku ya jana, baada ya kukutana na hizi jumbe za watu wakiwa wanaelezea jinsi ambavyo wanavyoteseka kule chini, Ni kwamba hata usingizi unakosa, kwa sababu kila ukitaka kulala unafikiria kwamba okay, mimi nataka nilale hapa, lakini kuna watu kule wanateseka. Umeona, yani usingizi ukifikiria tu hivyo vitu, kiukweli usingizi unapotea. Unaelewa ninachozungumza? Nadhani kwamba ukiimagine kwamba kuna hata kama hakuna ndugu yako kule, lakini ni Mtanzania au ni kijana kama wewe alikuwa anajitafutia, kama watu wanavyosemaga kwamba kuna wale mawinga na nini wanakuwepo pale kwa ajili ya kutafuta maisha, wanajitafutia pesa za hapa na pale, wasapoti familia, wazazi, vitu kama hivyo. Lakini sasa bahati mbaya imetokea janga kama hili, sasa hivi kule kijana mwenzio anateseka yuko chini, anashindwa kulala, unaelewa? Yani halali shortly ni kwamba usingizi anakosa, roho inamuuma, anatapatapa. Ukifikiria hivyo vitu kiukweli hata wewe mwenyewe pia unashindwa kulala. Ndio maana hata mkuu wa mkoa tumemwona pale mpaka usiku alikuwa amekaa pale anaendelea na jitihada. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu ukifikiria lazima vitakufanya kwa vyovyote vile, basi hata kama huna msaada wowote, basi at least unamuomba Mwenyezi Mungu awasaidie kule watoke wakiwa salama. Umeona? Hata kama mtu akitoka amebanwa na mguu, amebanwa mguu, mguu umevunjika, lakini ni vitu ambavyo yani cha muhimu uhai. Unaelewa? Yeah. Ndio kama hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu hapa wamekuja, maoni ni mengi kusema ule ukweli. Watu wengi sana wamekuja kuexpress feelings zao jinsi ambavyo wanavyojisikia kuhusiana na swala kama hili. Umeona bwana? Lakini kuna ujumbe, kuna mtu hapa amekuja kutoa suggestion, amesema kwamba bwana, nimejaribu kuwaza la, yani nimewaza labda yanakoishia mawazo yangu yanaweza, mtu mwingine anaweza akaendelea kuwaza zaidi ya hapa nilipoishia mimi. Zile heavy crane kama za bandarini zinazobeba makontena ya mizigo haziwezi kusaidia? Amekuja kuuliza hivyo. Akaendelea kusema kwamba yani badala ya kutumia greda kwa kuchota kifusi, hizo crane zingetumika kuanzia floor ya juu, zitumike kuanzia floor ya juu, yani ziwe zinainua yale mapande makubwa ya kuta, then inahamisha. Kuna kupatikana kwa nafasi ya floor, kupatikana kwa nafasi ya floor inayofuata kama kuna watu watakuwa wamekwama humo, inaweza wakaweza wakaokolewa. Then crane inainua, inahamisha floor inayofuata, hivyo hivyo mpaka floor ya mwisho. Hayo ni mawazo yangu tu, nafikiri itakuwa ametoa mwanga kwamba namaanisha nini. Huyu ni mtu amekuja kutoa suggestion, amekuja kutoa wazo kwamba zingetumika zile crane za kubebea makontena ziwe zinatoa mapande ya kuta ambazo zimedondoka kuanzia juu. Umeona bwana? Kwa hiyo hilo ni wazo pia. Bwana, lakini kikubwa ni kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa taarifa rasmi kwamba hakuna mpaka sasa hivi ni kwamba hakuna mtu ambaye amepoteza maisha kwa kukosa hewa kule chini, kwa sababu hewa watu wamepitishiwa oxygen kule kwa ajili ya mirija imepita ili wapate hewa safi, wakati swala la kusaidia linaendelea, swala la kuokoa watu linaendelea. Kwa hiyo ni habari njema pia aliyotoa mkuu wa mkoa kwamba hakuna mtu ambaye amepoteza maisha kutokana na kukosa hewa akiwa yuko kule chini. Umeona bwana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.